Pamoja nami na Mungu amebariki tena kwa siku ya leo. Nasema asante kwanza Mungu kwa kunipatia siku ya leo. Ni siku moja kubwa zaidi sana na siku moja ya maajabu kwetu sisi, kwa sababu ukiwa mzima ni kitu kimoja cha kumshukuru Mungu na haiko kitu cha kufanya mizaa, hapana. Ni kitu cha kumubariki na kumuinua yeye anayestahili maabudu, yeye anayestahili kusifiwa, yeye anayestahili mambo yote. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema zaidi sana. Kwa hiyo siku ya leo nitazungumzia kitu kimoya kile tutapenda tuelewe sisi sote pamoja. Niko na sina ya siku ya leo ile itasema Yesu katikati ya watenda Zambi. Yesu katikati ya watenda Zambi, ama Yesu pamoja na watenda Zambi. Yesu pamoja na watenda Zambi. Ile ilikuwa na maanisha nini? Ndio kitu tutazungumzia siku ya leo, ili uelewe kitu kimoya na utambue nini Yesu alitaka afanye na watenda Zambi, ama ni nini ile tutafanya pembeni ya watenda Zambi, ama hiyo neno watenda Zambi inamaanisha nini. Bwana atubariki tena na Mungu asifiwe tena. Kwa hiyo ni neno kubwa ambayo tunaweza tukaiona ndogo, ila Mungu ameifanya ni neno ya mafaa ya kabaila kabisa kwa sisi ambao wanaosimama na kuhubiri habari njema. Hiyo mtanielewa, ila kwa mwanzo hamwezi mkanisikia, ila mtanisikia tu. Nilisema Yesu katikati ya watenda Zambi. Hiyo ni sina ya magharibi ya leo ile ninayozungumzia, Yesu katikati ya watenda Zambi. Ilimaanisha nini na inataka kusemezea nini? Kama tunasoma katika kitabu kizuri, katika kitabu cha Luka sura yake ya 19 hadi mstari wake wa kwanza kufika mstari wake wa 10, hayo maandiko iko wazi kabisa. Ninawasalimu kwanza wote wa ndugu katika Kristo wanaonifuatilia kwa siku zote. Bwana amibariki na Bwana amipe tena neema, kwa sababu sio kawaida kabisa kwa ule anayemtafuta Mungu na kumkimbilia Mungu wakati yote, amebarikiwa na ni Mungu mwenye neema na wema tele. Nabariki ndugu zangu hapo Turki ambao wanaotufuatilia. Mungu amibariki na amiwezeshe tena hapa kabisa. Nabariki tena wale weko Zambia, nao Mungu awabariki tena na abariki tena na wale weko hapa Finland, nao Mungu awabariki tena kwa kutufuatilia. Ila nakuomba tu uwe mwepesi na kuandika amen na kuandika comment yako ama kuuliza ulizo yoyote, tuko tayari kwa kukujibu na kukuelekeza mahali ambapo panastahili pale haukuelewa na kitu kile unataka kujua. Katika kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wake wa katika kitabu cha Luka sura yake ya 19 mstari wake wa kwanza, Luc chapitre 19 verset 1 jusqu'à 10, inasema nini? Kwa hiyo wakati ni maneno ilikuwa nasemezea kwa sababu ya Zakayo. Utaisoma mwenyewe, ila ninakufasiria pa hiyo mahali. Luka alikuwa anasema nini? Luka mstari wake wa 19, chapitre 19 verset 1 jusqu'à 10. Maandiko nasema nini? Yesu alikuwa anapita, wakati alikuwa anajitembeza, akakutana na mtu ambaye ni mfupi kwa urefu, ambao ni mfupi hawezi akamuona kwa sababu kulikuwa watu wengi na kulikuwa umati wingi sana, na alishindwa kumkaribia na kumgusa. Ila jambo hiyo tutaiongelea ili Mungu akuwezeshe na akusaidie ili tutambue gisi gani tutakavyokuwa tukijionyesha mbele ya Mungu mzima aliye hai. Nilitaka nikae hapa nje ili tuzungumzie kwa tu maneno mawili matatu, kwa maana kitabu cha Zaburi kinazungumzia, kinasema hivi: heri mtu yule asiyekaa katikati ya wale watu wanaodharau, wanaoshimanga, wanaotenda maovu. Ila tuzungumze nawe neno la Mungu. Yesu katikati ya watenda Zambi alifanya nini na maana yake ni nini? Nataka niseme nawe.
Nitasema kwa sababu kuna watenda dhambi wanaolia. Nitakwambia kilio chao ni kilio gani kwako wewe mtakatifu ama kwako wewe Mkristo. Maandiko inasema hivi katika kitabu hiki cha Luka, maandiko ikasema wakati aliposhuka akaanza kutembea, anakwenda Yeriko, anazunguka, akakutana njiani mtu amepanda kwenye mti wa mkuyu. Kwenye ule mti huyu mtu mwenye dhambi alijikuta hawezi kumwona Yesu, kwa maana kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema mtu mfupi ni ule mtu leo ni ule mtu anayekuwa mtenda dhambi, kwa maana maandiko inasema ni vigumu zaidi, maombi ya mwenye dhambi ni kama chukizo kwa Mungu wetu. Ila huyu mtu alikuwa na mashaka ya kumkaribia Yesu. Atamkaribia je? Ataweza je? Na we leo uko na mashaka na uko na uoga kufuatana na mafundisho na maneno mengine unayoyasikia yanakupa uoga na yanakufanya usimkaribie wa milele, Simba kizazi cha Wayuda. Yeye ni mkali zaidi sana, ila ni mwepesi kwa kusikia maneno ya mtenda dhambi, kuyapokea na kumsafisha, kumweka kuwa huru. Pale ulipo uko mtenda dhambi, uko mwovu, uko nani, usiwe na mashaka na usiwe na wasiwasi. Leo ninakuita kumwamini Yesu Kristo na kumkaribia. Ule aliyeniita yeye ni tayari kukupokea na gisi ulivyo na vile unavyo, yeye ni tayari atakupa mahali pa kupumzika. Katika hiki kitabu nilitaka nisemezee kitu gani? Nilitaka niseme kitu kimoya. Yesu alimpokea Zakayo. Wakati alipompokea Zakayo, kitu cha kwanza alisema, naenda kwako nyumbani kwako. Kuingia nyumbani kwa Zakayo ilikuwa na maana ambayo Yesu alitaka tufafanushie na atuambie. Yesu anapiga hodi kwenye milango ya kila mtu, anakuwa tayari kuingia ndani ya moyo ya kila mtu, kwa maana leo anakuja kwa hali ya Roho Mtakatifu, anakuja kwa utawala na nguvu ya Roho Mtakatifu, anataka kuingia ndani mwako, kwa maana imeandikwa asema unaweza kubadilishwa ni kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana maandiko imesema hivi, asema Sauli, wakati utakapoguswa na Roho ya Mungu utabadilishwa kuwa mtu mwingine. Nataka nirudilie, wakati alipompokea akataka ingie nyumbani kwake. Yesu ana kitu kimoja, nasema nawe Mkristo, nasema nawe ambaye huyamwamini, nasema nawe kitu kimoja, na wewe uliyemwamini umeanguka ama umetenda dhambi. Yesu akikupokea, kitu cha kwanza aangalii kwanza matendo uliyoyatenda, akuhukumu kwanza kwa dhambi uliyoifanya. Kila anachofanya kwanza ni kuingia kwako. Atakapoingia kwako atapata uamuzi kwako wewe. Wakati alipoingia kwa Zakayo, alienda kupata uamuzi wa Zakayo ndani mwake, kwake kunyumba, ndipo alipotambua na Zakayo alijitoa wazi, alijiweka huru. Sasa kuna kitu ambacho unachoshindwa kufanya ni kumkaribisha Bwana kwanza, jinsi ulivyo ndivyo, kwa maana amesema kujeni gisi mulivyo na zambi yenu gisi mulivyo, mumupokee kwanza. Wote hawa unaowaona wanaohubiri habari njema, si mliwasikia wengine wakitubu wakisema nilikuwa Freemason, nilikuwa hivi na hivi, wakitaja maneno ya kuachana, lakini gisi walivyokuwa sasa, maneno walioifanya, walimkaribia kwanza Yesu na Yesu akaingia kwao, alafu kisha kuingia kwao ndiko kule mnapomsikia ndani mwako mna kitu kinachogonga, na hicho kitu kinachoanza kukutafsiria maneno mazuri ndani mwako. Ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa unataka dhambi, ulikuwa unataka maovu, lakini ukasikia kitu kinaanza kwenda kusafisha moyo, kinaanza kukuwazisha mambo mazuri, kinaanza kukutamanisha uishi vitu vipya, vitu vikubwa, vitu vya amani. Hiyo ni jambo tunatakiwa tuwe tunaangalia na kukimbilia. Bwana atubariki tena na Bwana asifiwe tena. Nataka pale huko useme kwanza Yesu ni Bwana, kwa maana hiyo naifurahia sana ukitaja tu Yesu ni Bwana. Kwangu mimi ni amani na ushindi, kwa maana yeye ni simba Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu anayeishi hadi wakati usio na kipimo. Yeye hakuna anayemshinda. Yeyote atakaye kupinga na kukwambia yeye siye Mungu, ule achana naye. Ila kile unachotaka kujua, maandiko nasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Yeye akasema katika kitabu cha Ufunuo. Ndiyo tunakwenda, maandiko ilikuwa wazi kabisa. Nilitaka nikufunulie kitu ili uelewe zaidi sana juu ya nini nilisema wewe ukikutana na mtenda dhambi umhubirie habari njema, umfundishe habari njema, umsogeze, muweke pamoja nawe, na Mungu atamkuta pale na atamwezesha. Katika hii jambo Yesu katikati ya watenda dhambi, nitakupatia, nina maneno matatu ambayo nitakayo kuzungumzia. Neno ya kwanza ni hii: tupokee watenda zambi wote, tuwapokee watenda zambi wote. Hatuna budi ya kuwafukuza, ya kuwakimbiza, ya kuwakataa, ya kuwatupa mbali nasi. Kama sisi ni waovu kweli, tukae katikati yao na uchafu wao vile vile, sisi tukae pale, tuwatengenezee njia, tuwaonyeshe njia, tuwafundishe njia, tuwaelekeze ili wamufikie yeye, kwa maana alikuwa katikati yao. Tutasoma katika kitabu kizuri ili kitusaidie katika kitabu cha Mateo, Mateo sura yake ya 4, Mathayo sura yake ya 4 anasema nini hapo? Nitaisoma Mathayo sura yake ya 4, Mathayo sura yake ya 4 mstari wake ule tutaanzia hapa mstari wake wa 14 hadi 18. Akasema nini? Akasema hivi, Mathayo akasema hivi, ili litimie neno lililosemwa na nabii Isaya likisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza, waliokaa katika giza waliona nuru kubwa, nao waliokaa katika nchi ya kimvuli cha mauti, nuru iliwatokea. 17. Kutoka wakati ule Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. 18, 18 inasema hivi, na Yesu akatembea karibu na bahari na Galilaya, aliona ndugu wawili, Simeoni anayeitwa Petro na Andrea ndugu yake, akitupa makia baharini, kwa maana alikuwa mvuvi. Tuishie kwanza hapo. Maandiko ikasema wakati alipoanza maneno ilipotimia, kulikuwa taifa iliishi katika kimvuli cha mauti, watu watenda zambi, watu waovu kama wale unaowaona wanaotoka katika baa, wanaotoka katika zambi fulani, waliotenda maovu fulani. Na hao watu ni watu ambao Yesu anawatafuta na anawawinda ili awapate na waishi amani ya kimungu ya kimbingu. Alafu maandiko ikaanza kutufundisha kitu kimoya, ikatufundisha nini? Maandiko ikasema hivi, wakati ile aliposogea ili itimie kile ile taifa ilipoishi katika kimvuli cha mauti. Kuna taifa inayoishi katika kimvuli cha mauti, Zabuloni na Neftali. Kule kwenye Zabuloni na Neftali ndiko kulikotoka huyu Petro tunayemwongelea hapa leo. Huyu Petro anayefanya miujiza huku, wanani walifanya, bali toka kule kulikuwa kimvuli cha mauti, akaenda akaanza kuwahubiri, akawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu ni tayari, ni karibu. Sasa sikia nikwambie, Petro alikuwa mtenda dhambi na ile nyavu zake zote zilikuwa za zambi na mtumbo wake ama ile mahali kitu alikuwa anatumikisha chombo kilikuwa nacho ni cha mtenda zambi, kwa maana vyote vya mtenda zambi. Lakini wakati alipomsogelea, maandiko ikashuhudia hapa, wanasema wao wakawaambia mnifuate, lakini kama unasoma katika vitabu vingine utasikia maandiko anasema hivi, akamwambia hii mtumbu yako ama hii chombo chako kinaweza kikanibeba. Wakati alipopanda kwenye chombo cha Petro, Alipanda ndani akaanza kufundisha, akaanza kuwahubiria, akaanza kuwaambia maneno makubwa, akaanza kuwapa na neno la ufalme wa mbinguni. Alipanda kwenye chombo cha mtenda zambi. Leo tuna shida, tunashindwa kukaribia mahali watenda zambi walipo na waovu kwa kile walicho, tunasema hawastahili na tutachafuliwa. Haukwenda kuchafuliwa, ulienda kutakasa. Kama ukiwakimbia, nani atakayewatakasa? Kama wewe ni nuru ukakimbia, nuru itangaza wakati gani? Giza inaendelea kuongezeka, kwa maana tunawakimbia watenda dhambi na tunawafukuza pembeni yetu. Ndio kwa maana nuru inakuwa vigumu sana kuangaza katikati ya giza na katikati ya vitu vichafu. Yesu alienda akawaingilia na kwenye chombo chao akaingia, kisha kuingia kwenye chombo chao akahubiri habari njema kwenye chombo chao, alafu kumaliza akaingia tena akawaambia, beba nyavu zako nenda kavue. Wakati aliposema haviwezekani Bwana, kwa maana tumefanya usiku wote, uende kafanye kile na kuambia. Yesu akamruhusu Petro kwa maneno hayo. Wewe na mimi tujiulize, wakati tunapoishi na wakati tunapokuwa taifa lenye maisha lenye kuishi katikati ya watu wenye dhambi, tutafanya nini? Bwana atubariki tena na atuwezeshe. Nitazungumzia tena katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura yake ya pili mstari wake Wagalatia sura yake ya pili, ili tuelewe zaidi kuwa katikati ya watu watenda dhambi. Sio vibaya kuwa katikati yao, ila ni kutafuta kujua unafata nini katikati ya watenda dhambi, kwa maana sisi tunakuwa watu wa kuzunguka zunguka tu, watu wasiokuwa na mahali, watu wasiotambua nini tunachofanya. Ndio kwa maana tulikataziwa kukaa kwa watu watenda dhambi, ila kama unajua kwamba ulienda ni kwenda kuwabariki, ulienda ni kwenda kuwafundisha, ulienda ni kwenda kuwaokoa, hiyo siyo shida, hiyo unaweza ukaenda. Wagalatia sura yake ya pili mstari wake wa 11, mstari wake wa 11 utafika hadi 14. Maandiko lianza kuzungumzia hivi, ilikuwa ni maneno ya Petro na maneno ya Paulo. Petro alienda pamoja na Paulo wakati alianza kuhubiri kwenye Wagalatia. Wakati walipoweka chakula pamoja na wale wapagani, Petro alikula hiyo chakula, akaikula na akakuwa sawa salama kabisa. Lakini wakati wengine wanafunzi walipokuja, Wayuda wengine walipokuja, Petro akabadilika, alikataa kula tena nao, akasema ninyi ni wachafu. Ndivyo jinsi tunavyofanya, tunawakataa ambapo tunaishi na watu wachafu kwenye nyumba zetu. Tunakataa kukaribiana na wale watu, kuwa nao na amani, na kwetu tunaishi na watu wachafu. Tujiangalie nini kile tunachofanya na wapi pale tunapoangukia. Maandiko ikasema, kama unasoma Wagalatia sura yake ya pili mstari wake wa 11 hadi 14, Galate chapitre 2 verset 11 jusqu'à 14. Maandiko nasema mzuri, asema Paulo akawaambia, ni we Petro na Barnaba unakataa kula hichi chakula kwa sababu hao ni wapagano, hawajatairiwa. Kwa sababu tu hawajatairiwa ndio kwa maana unakataa. Kama ni hivyo, kumbe weye na mimi unastahili kuhukumiwa kwa sababu ya hii jambo. Usikatae kwa sababu unawaona hawa. Na maandiko nasema mzuri pale, kulikuwa mzozano kwa sababu ya neno hiyo. Tujiulize nini ile tunayoifanya, nini ile tunayoifanya. Tunastahili tuwakaribie, tusiwaone kuwa wachafu sana, tusiwaone kuwa wabaya sana, tusiwaone kuwa hawastahili. Kilio cha watenda dhambi ni kuwapokea, ni kuwakaribia, kuwafundisha, kuwaelekeza ukweli ni upi, neno la Mungu ni wapi, yeye anaitwa nani, nini atakachotenda. Ndio nilikuambia mambo ya kwanza, lakini nakuambia mambo ya kwanza tuwapokee, kwa maana ilikuwa ni mambo ya kuwapokea, ilikuwa ni mambo ya kuwa pamoja nao. Hii ninayokuambia hapa, wakati unawapokea, Yesu alimpokea huyu mtu wa Zakayo. Yesu aliwapokea wa Petro jinsi walivyokuwa, hakuwakataa. Yesu alimpokea ule kahaba jinsi alivyokuwa kahaba, akampokea. Ila ujue Yesu anakaa katikati ya watenda dhambi, Ila hataishi na watenda zambi. Bwana atubariki tena na Bwana amebariki tena. Nasema Yesu anakaa katikati ya watenda zambi, lakini aishi na watenda zambi. Kukaa katikati yao na kuishi katikati yao ni vitu viwili tofauti. Kuishi ni kuanza kufanya matendo walio nayo na kutimiza kile walicho nacho, unaanza kukiiga na kukitimiza, kukifanya. Ila kukaa katikati yao ni kwenda kuzuria pale beko na kuikala tu katikati yao, ila kuanza kuwafundisha na kuwaelekeza. Kwa mfano, Yesu alikuwa katikati ya Petro na ndugu zake katika mtumbo, alikaa nao pale, ila hakuishi nao kwa dhambi, alienda kuishi nao kwa amani. Wakati alipowatosha akawatosha katika dhambi, akaanza kuishi nao. Na ujue kwamba umepewa uwezo na mamlaka ya kukaa katikati ya watenda dhambi, ila kuishi utaishi, utawanyoosha na utaishi nao, hawatakuwa na dhambi tena. Kama unaishi nao katika dhambi, ina maana na wewe ni mtenda dhambi. Unatakiwa mtafute Mungu na umwelewe, kwa sababu kuishi ni kuishi vile vyote wanavyovitenda na maisha wanayoipitia. Bwana atubariki tena na Mungu atuwezeshe tena. Nilikuwa nasemezea hicho kitu ili mnielewe zaidi na ili muwe na amani zaidi na wale mnaoita watenda dhambi. Kitu cha tatu ninachosemea ni hiki, kuwafunza wenye dhambi Mungu na wasizu na wajue, wamujue, wamurudilie. Kuwafunza wenye dhambi na wamurudilie Mungu. Kama ukisoma katika kitabu cha Yohane sura yake ya 8 mstari wake wa kwanza hadi 11, Jean chapitre 8 verset 1 jusqu'à 8, jusqu'à 11. Maandiko nasema hivi, Yesu alikuwa akifundisha, akiingia kwenye hekalu akaanza kufundisha. Mulikuwa watenda dhambi, mulikuwa watu wasiostahili, lakini walianza kuhukumiana. Huyu mwanamke alitenda maovu, huyu mwanamke alifanya hivi, tufanye naye nini? Tutende naye nini? Kuna kitu ambacho wewe unachokiishi katika maisha yako ni kitu kimoya kile hakina na lazima, hakina maana na hakina kia kueleweka, lakini kinatakiwa ufundishiwe. Mambo ya kwanza nilisema hivi, maandiko ikasema, asema Yesu anakaa katikati ya watenda dhambi. Wakati Yesu aliingia kwenye hekalu, kitu cha kwanza alikaa, kisha kukaa akaanza kuwafundisha ili waishi maneno ya Yesu. Alisema katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha kitabu hapana Mhubiri, katika kitabu cha Mezali akasema hivi, akafundisha akielekeza kitu kimoya, akasema hivi Mezali, asema nilikuona kama kahaba ule ulikuwa ukizunguka bila mavazi, nikakuchukua, nikakuvalisha, nikakutengenezea na ukakuwa mke, ukakuwa bibi harusi. Utambue kwamba kila mtu anatoka huko. Ule mwana mpotevu alipokelewa kwanza na baba, hakujaliwa kile alichokuwa nacho, hakujaliwa maneno aliyoyatenda, hakujaliwa dhambi aliyofanya. Lakini wewe ukiona mtenda dhambi unaanza kumhukumu. Bwana atubariki tena. Hayo ni maneno katika kitabu. Akamwambia mwanamke, wao wakitaka kupiga majiwe, akabambia kama mkitaka kumpiga majiwe, ule ayatendaga zambi na apige nani amupige jiwe, na wote walimkimbia. Kuna maneno tunayowahukumu ambako tulitokea, ambako kule tulijua, ambako kile wanachokitenda tunakijua. Kuna wengi wanaosema mtu akarudilia rudilia zambi, mtu akarudilia rudilia zambi. Kuna watu ni wafungwa wa zambi, ni watumwa wa zambi. Kama neno utumwa, maandiko nasema ni wafungule waliofungwa, waliopondeka mioyo watoke katika kupondeka. Yesu alikuwa anamaanisha kitu. Yesu alikuwa anafanya kwa mzaha. Alijua kuna watu walio watumwa wa usharati, kuna watu walio watumwa wa wizi, kuna watu. Nikupe mfano, nasemaka hapa Ulaya ni mzuri zaidi sana, na mtu kama akishindwa kumfuata Yesu, huyo mtu destiny yake ni moto tu, kwa sababu huyo ni vigumu. Lakini Afrika kuna jambo, kila kitu kwa kukipata ni kukipata kwa nguvu, ni kukipata kwa moto.
Chakula vigumu, mavazi vigumu, kila kitu vigumu, kusoma, kila kitu ni vigumu. Na watu kwa sababu ni watumwa na ni wafungwa, wakati mwingine wanashindwa kujicontrol, wanashindwa kujitoa katika kifungo na wanatenda dhambi, wanaishi katika utumwa na wanaishi katika hiyo magumu. Huyo mtu wa hivyo, wakati mwingine kumfungua ni kumsaidia, unampa, sio kumcheka, sio kumwacha aishi dhambi na kuishi utumwa. Tunafanya jambo isiyoeleweka. Huyo ni kumpokea na umfundishe, na ukimfundisha ataishi maneno mazuri na maneno makubwa. Naongelea mstari wake wa tatu, nilisema nitasoma maneno matatu. Watatu naongelea nikisema hivi, aha, tukiwapokea tuwapokelee na bile beko nabyo, tuwapokelee kwanza na bile beko nabyo. Hauwezi ukampokea mtu kwa maneno alikuwamo na kwa jambo alikuwamo, kisha ukamwambia kwa jambo ile alikuwa nayo kama hautaingia hapa kwa sababu gisi ulivyo. Yesu aliwasogelea. Nasema neno ya tatu ama ya mwisho, anasema tuwapokelee gisi walivyo na vile walivyo navyo, gisi walivyo na vile walivyo navyo. Yesu aliwapokea wa Petro gisi walikuwa na vile walikuwa navyo. Balikuwa na nini? Balikuwa na mitumbu, balikuwa na makia, vile vitu, hiyo nyavu yote walikuwa nayo. Aliwapokea hivyo hivyo, na kisha kuwapokea, na alitumia hiyo makia yao, alitumia hiyo mtumbu yao, alitumia. Tusiwe tu tunatafsiria tu kusema mtumbu ni ndani yangu tuingie, ni mimi ndio chombo ambacho Yesu ataingia na atatumia, atafanya nini? Tuseme kwanza neno tu mwepesi, ilikuwa ni kitu, na kama kitu alikitumia kitu hivyo hivyo. Kuna vitu tunavyo tulitoka navyo kwenye uovu, tunakuya navyo, tusiwe wepesi kwanza mbele kuvunja. Bwana mwenyewe alete uamuzi kwa hivyo vitu. Kwa maana mtu kama ni mtenda zambi na alivipata vyote kwa zambi, tumpokee, kisha kumpokea na tuangalie nini Bwana atatufunza kwa hicho kitu. Usio mwepesi kukivunja, kwa maana Bwana mwenyewe alimpokea kahaba. Kama unajifunza katika kitabu cha Luka sura yake ya 7 mstari wake ya 36 hadi 50, maandiko ilikuwa nasema nini? Tutaangalia ili uelewe kitu kimoya katika kitabu cha Luka. Luka anasema nini? Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwa makini. Yesu alimpokea, alijua ni nani na alijua alikuwa anafanya nini na alitokea wapi. Ndio kwa maana alimwambia, kwa nini anampokea huyu kahaba? Kwa nini anampokea huyu? Tunashindwa jinsi ya kuangalia wa watu, tunashindwa jinsi ya kuwasaidia watu. Utasoma katika kitabu hiki, ni kitabu kizuri sana, Luka sura yake ya 7 mstari wake wa 36 hadi 50. Luc chapitre 7 verset 36 jusqu'à 50, utaisoma. Huyu mtu alimwalika Yesu akule chakula kwake, lakini wakati alipomwalika akasogea, na wakati aliposogea akaanza kutumia hiyo chakula. Lakini kulikuja kahaba, mtu asiyestahili. Kwanza alitumia machozi yake kwa kusafisha nayo miguu yake, alitumia nywele yake kwa kupanguza nayo. Oh, makahaba wanatengenezaka nywele yao, mafuta ngapi wanawekaka, na ile yote wanatoa pesa kwenye ukahaba. Lakini aliruhusu vimuguse, aliruhusu vimkamate, alimpokea vivyo hivyo na njia alivyokuya, akampokea, akamuitikia vile vile, akamwangalia nini anachotaka ni nini. Sikukwambia ila utende naye usharati ama uibe jinsi anavyoiba, hapana, kwa sababu sio wizi, ila tunasema vitu vile anavyokuja navyo, vitu matendo atakuya nayo wakati utaikala naye pamoja, atatengamana na utaishi naye mzuri, na utaishi naye kwa hatua ile unayotakiwa kuishi naye.
Mnielewe pa hiyo ni Kiswahili. Maandiko kasema ule kahaba wakati alipompanguza na mafuta ya bei akampaka na akamwambia, wewe unasema huyu kahaba, lakini huyu kahaba niliingia kwako kunyoosha miguu, haukunibusu. Huyu kahaba ananibusu mimi. Wewe unani? Mtu akambusu mtumishi, utasema nini? Mtu akuye tu na nywele zake akampanguza, utasema nini? Lakini Yesu aliitikia na yale mafuta yalitumika, kwa maana imeandikwa ataheshimishwa kwa kupakaliwa mafuta ya bei, na ule kahaba akatimiza hiyo. Tuwe werevu na wepesi, tutambue nini. Kuna wengine wanashindwa kuamini, wanajua kama naenda kumwamini wataniambia vyote hivi vya dhambi ulikuwa navyo vitupe, angusha hivi na hivi, tafanya nini? Umwache akaribie, kisha kukaribia navyo umpokee navyo, umwache. Lakini Bwana ataleta achanisho. Kama ni vya kuisha vitamalizika tu, kama ni vya kuharibika vitaharibika. Bora mwenyewe ajamulie vile vitu kuvitoa, kupatia mayatima ama kufanya lolote atakachotaka, kwa maana hivyo vitu tunawapoteza kwa sababu wakati mwingine wanajiangalia, tukienda batatukemea, batatufukuza, batafanya hivi. Kweli tuwakemee wenye dhambi. Wale wanaotakiwa kukemewa ni wale wanaojua neno la Bwana, watumishi wa Mungu, wale wanatakiwa kuwakemea, hawatakiwi kuwabembeleza. Waambie ukweli, wafundishe nini maana yake, waambie nini kinachotakiwa, nao watamjua Mungu na watamuishi Mungu, sio kufanya mzaha. Lakini wale ambao hawayamjua, unajua katika hekalu tuwafundishe watu kwa hekima na akili. Wale wote walio katika hekalu sio watakatifu, sio Wakristo walio ndani ya hekalu, kwa maana mule mule ile ni chombo cha Noa. Kuna simba, kuna paka, kuna nyoka, kuna hatua yoyote pale, lakini kuna uwezekano wa kusema atabadilishwa, kwa maana ni uwezo wa kimungu na kibingu. Umwache aingie na maneno aliyonayo. Kama nakupatia mfano mwingine, Yesu alimpokea akamwambia huyu mwanamke, kwa maana umetenda haya na umeniheshimisha, nakwambia kwa imani yake dhambi yake imesamehewa. Kumbe katika mtenda dhambi, kitu cha kwanza tutafute imani yake, na ukipata imani yake utatambua maana yake nini, kwa sababu usipoitikia imani yake, usipoipokea imani yake, inakuwa vigumu zaidi sana yeye amwaminie Mungu. Na maana maandiko imesema umpokee mtu kwa imani yake vile vile ndogo, umpokee, usimkemee. Katika kitabu cha Waroma sura yake ya 14 maandiko nasema vile, Rome chapitre 14 maandiko nasema vile, tuwapokee na udhaifu wao vile vile. Kama bawezi kufanya hivi, uwapokee kwanza na uwawezeshe. Hakuna mwingine atakayewafundisha, hakuna ule anakuya kumwamini Yesu anajua. Kila watu wanatoka kwa Bwana, wanatoka nje, wanakuja kwa Bwana, wanakuja hawaeneani. Wengi wapo, wengi wapo, wengine walikuwa ni waovu. Kuna Filipo, kuna Filemoni. Wakati Paulo alikuwa anaandika kitabu cha Filemoni, alikuwa na idea moya. Filemoni au alikuwa ni mtu, alikuwa na deni, alikuwa na maneno sio stahili, lakini wakati akaanza kumtuma, wakati alikutana na Paulo akaamini, akamjua Bwana, na alikuwa na deni kule alikotoka, lakini akamupa barua na akamwambia, huyo mtu mumupokee kwa ajili yangu mimi, na kama kuna madai yoyote mimi nitayalipa, mumupe chakula kama wenginevyo, chochote mnipe mimi. Tunajiambia kama tunaokoa taifa, usiowaokoe kwa maneno bure, kwa maana imeandikwa neno la Mungu sio kwa maneno tu, ila neno la Mungu inakuwa kwa uwezo na kwa misemo, kwa misemo, kwa uwezo na kwa matendo. Ndiyo kitu tunatakiwa tuwe tunafanya. Bwana atubariki tena na Bwana asifiwe tena. Hiyo kitu tuwe tunaelewa na kile kitu tuwe tunakitambua. Mungu ni mkubwa na Mungu ni mwema. Mungu ni wa maajabu na Mungu ni mwenye ushindi. Tuwe tunatambua hiyo jambo. Tuwatafute watu waliopotea, tuwatafute watu wasiomjua Mungu.
Tuwatafute watu ambao hawakumjua tena Bwana na hawakutambua tena nia yake, ili tuwaelewe na ili tumjue tena na ili tumfamie tena. Kuhubiri, tuhubiri kwa uwerevu, tusihubiri tu ili watusikie, tusihubiri tu ili watutambue, hapana, lakini tuhubiri ili kuokoa. Kuhubiri juu ya kuokoa. Wakati unapohubiri, angalia nani anayekuwa na chochote, nani anayeanguka kwenye dhambi kupitia kukosewa, umsaidie kama unayo. Hapo ni mahubiri tosha, ni mahubiri makubwa. Ni nani anatakiwa kumweka katika kifua ili kumfundisha makubwa na kumwelekeza? Unamwacha anaamini, kisha unamwacha au mwelekeza umfundishe. Unawaza dhambi itaisha wakati gani? Kuna kitu unatakiwa ujue. Nini wa mama, nini wa baba katika manyumba yenu, tuwe na amani na furaha na mtu wote, na tucheke nao ili watubu dhambi zao na tuishi kwa amani. Mara nyingi maisha yetu haiendeke kwa maana tulishindwa kutubu dhambi zetu, tulishindwa kusema maovu yetu. Baba alishazaa fasi ingine, anashindwa kukwambia kama amezaa fasi ingine. Mama alishazaa fasi ingine, anashindwa kukwambia kama alizaa fasi ingine, kwa sababu akisema itakuwa moto. Ila hiyo dhambi inashindikana kutoka wazi, kwa maana tulishindwa kuwapokea, tulishindwa kuwafundisha, tulishindwa kuwaelekeza. Mtoto anatenda dhambi sio stahili, maneno sio stahili, anashindwa kuyaongea, anashindwa kuyafanya. Zambi tuitengeneze ili tuishi na amani na furaha. Kuna vitu, kuna zambi ambayo inayotakiwa mtu akiisema na amani inaonekana katika ndoa, na amani inaonekana katika maisha, lakini tunashindwa kuifanya, tunashindwa kuwapokea na watubu ili muwe amani, lakini vita inaendelea, magomvi yanaendelea, buchawi bunaendelea, vitu vibaya vinaendelea. Tukatae hicho kitu na tukemee hicho kitu ili Bwana atubariki. Bwana amebariki tena. Sema kwanza, Yesu ni Bwana. Tuwatafute watu ambao walimutafuta Mungu na walimkaribia Mungu kwa kutafuta Mungu awasaidie kwa imani yao. Kama mtu anakuja na maisha yake, umupokee hivyo hivyo alivyo na maisha yake. Kama mtu anakuja na chochote, umupokee hivyo hivyo alivyo nacho, na anza kwanza, angalia imani ndani mwake. Una watoto, wafundishe neno la Mungu, na wakitaka kutubu kuwa na amani. Makali siyo furaha, siyo ushindi. Makali ni upumbavu tu. Makali ni kitu kinachofanisha mtu ushindwe kujua ukweli na ushindwe kutambua makubwa. Bwana amebariki na Mungu amipe neema. Tulikuwa pamoja nami. Kwa hiyo naandika Prophet CR inamaanisha Captain Raymond. Tuko pamoja nami. Chochote utakachotafuta ili kumjua Bwana na kutambua nia ya Bwana. Sikia nikwambie, watu wanafunguliwa kwenye simu tu. Tunatangaza na tunatangaza madeliverance ni kwa sababu tunaweka hekima na heshima kwa maisha ya mtu. Hatuwezi tukaweka public deliverance ya mtu ule asiyetaka kumwekea public. Ndio kwa maana hauwezi ukaona kwenye TV yetu tunaweka madeliverance sana juu ya nini? Kwa sababu tuna sheria yetu. Kama ukituruhusia na kama ukiruhusia kushukuru kwako tukuweke, tutakuweka, lakini wengi hawataki hivyo. Tunaitikia ni imani yao pia nayo ni tunaleta imani kwao, na kama mtu akisema mimi sikutaka hivi, tunaitikia, ila tu amuone Bwana, amwamini Mungu na amkaribie Mungu. Hicho ni kitu cha mafaa, kitu cha maana zaidi sana. Ubarikiwe na Mungu amipe neema, ubarikiwe na Mungu amipe amani tena, ubarikiwe na Mungu amipe ushindi na amipe uzima. Unashindwa kumuishi Bwana, unashindwa kuishi makubwa, unashindwa kumtafuta na mnashindwa kumupokea yeye aliye hai, yeye Mungu Bwana wa majeshi, Simba kizazi cha Yuda, kwa sababu ya kushindwa kutumikisha tekniki. Sisi ni wafariji tu, yeye ndiye anayetenda lote, yeye ndiye anayefanya vitu vyote. Bwana akubariki na Bwana akuwezeshe. Tutafute tekniki kisha kuwapokea wale watenda zambi. Watenda zambi wanajua jinsi ya kumuingilia Mungu, lakini sisi ndio tunaowakataza. Petro akaanza kukemea, we unaenda wapi? Rudia kule, we kipofu. Mtu anakuja, kila alichotaka kukifanya ni kumwambia tu, Baba unisamehe, samehe dhambi zangu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mpotevu. Bwana amebariki tena na Mungu amipe neema. Tusiwakemee ila tuwasogeze na tuwaambie watatubu dhambi zao. Kuwa na amani, nasema siku yote, amani na mtu wote.
Furaha na mtu wote, mtumishi, kuwa na amani na furaha na watoto yako, usikuwe tu oh, banasema tengeneza, usiwe zambi, usisikilie kwa mwingine kama mtu fulani alitenda zambi, mwenyewe atubu, mwenyewe aseme kwa amani na furaha, na usimfuatefate kwa nguvu, hawezi akatubu, kwa maana itakuwa ni vita. Yesu hakuwafuata kwa nguvu, wao wenyewe walikuja kwa wepesi. Petro wakati alipoona muujiza akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, uniondokee. Bwana akubariki na Bwana akupe neema. Asante, mubarikiwe kabisa na Mungu amiwezeshe. Wale tulipokuwa nao katika wale tulikuwa nao katika TikTok, Bwana awabariki, na wale watahudhuria katika WhatsApp, Mungu awabariki pia katika neema ya Bwana na utukufu wake, na wale watakuwa YouTube pia nao Mungu awabariki. Mungu awe pamoja nani, ni kwa wakati sio na kipimo. Tunasema hivi, amen.